Maandishi ni madogo, tatumia hii. Haleluya. Tasoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15. Haleluya. Tasoma kwa jina la Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka, ninakubariki mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu uliyetukuka, uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka sana. Asante Bwana kwa ajili ya jioni njema ambayo umetupa kibali na neema ya kuwepo nyumbani mwako kwa ajili ya kujifunza maneno yako mfalme. Baba, tuko tayari, sema nasi mfalme wa wafalme. Fungua fahamu zetu na akili zetu ili tulielewe neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea katikati yetu ukituhudumia, maana neno lako ni uzima wetu Bwana. Tuko tayari Mungu wetu, nami nitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba nikishukuru, amen.
Amina.
Faida za kumpenda Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Haleluya.
Amen.
Kwamba kumbe huko kumpenda Mungu tunatakiwa kushika amri za Mungu, si ndio? Amri za Mungu kama ambao tumeokoka tunazijua. Kuna mambo mengi kwenye amri za Mungu. Ili sababu mtu unampenda Mungu lazima ushike hizo amri. Na ukizishika hizo amri kuna faida, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wote tunaokoka tunajua hizo amri za Mungu, si ndio? Tunajua Mungu anataka nini kwenye maisha yetu. Anatuambia tusifanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Tumpende Mungu, tutii neno lake, tufuate neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama tukizishika hizo amri, hilo neno la utangulizi kwamba tukimpenda Mungu tutashika amri zake. Alafu kwenye kumpenda Mungu kuna faida. Fungua Kumbukumbu la Torati sura 28. 28 mstari ule wa kwanza na wa pili. Nitasoma kwa jina la Yesu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Inasema kwamba ukimpenda Mungu utashika sheria zake. Haleluya. Anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukimpenda Mungu tukasikia sauti yake, tukashika maagizo yake, anasema atatutukuza kwa juu ya mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa tu, sio hapa Kibaigwa tu, juu ya mataifa yote utajulikana kwamba ni mwana wa Mungu. Kutukuzwa ina maana unajulikana, jina lako linatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mzee wa kanisa wa sehemu fulani yupo, unajulikana. Yaani hata unapotembea sehemu fulani wanasema yule ni mzee wa kanisa wa Victory Church. Bwana Yesu asifiwe. Unajulikana kwa sababu Mungu anakutukuza mwenyewe. Huwa hatujitukuze, anatutukuza Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunampenda, tunatii neno lake, tunasikia sauti yake, tunatii maagizo yake, Mungu anatutukuza. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni faida moja. Anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa sisi siri yetu ni kusikia sauti ya Bwana, ni kushika amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema baraka zote hizi zitakujilia. Ukiendelea kule nyuma mbele ya maandiko unakuta kuna baraka, ng'ombe, watoto watabarikiwa, mifugo, yaani baraka zote. Kumbe wakati mwingine tunajichelewesha kwa sababu hatutaki kusikia sauti ya Mungu, hatutaki kufuata maagizo ya Mungu, ndio sababu tunachelewesha baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Swali. Hivi ungekuwa mtoto wa Samia Suluhu, eti wana wa Mungu, hebu fikiria kama ungekuwa mtoto wa Samia Suluhu ingekuwaje? Si ungekuwa unapita, ukipita barabarani watu wanatetemeka hivi, si ndio? Akitokea hapa kila mmoja amekuja, amekuja, amekuja. Sasa sisi ni zaidi ya watoto wa rais wa Tanzania.
Amina.
Sisi ni zaidi kwa sababu ni watoto wa mfalme, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Ukipita kwamba unampenda Mungu, shetani anafuata mkia, anakwenda. Akijaribu kugusa biashara yako, anajua atapigwa na kuacha.
Amen.
Haleluya. Tuna sababu ya kukaa kwa Mungu, alafu tunajivunia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka nyuma kidogo nilikuwa nafanya biashara yangu ya mafuta Dar es Salaam. Sasa nilikuwa nimepangana, tulikuwa na frame nyingi tu, lakini mimi nilikuwepo pia pale. Asubuhi moja nikawa nimeenda dukani kwangu, nimefika nikaingia ndani nikafanya usafi. Baada ya kufanya usafi nikatoka kwenye kibaranda nikawa nimesimama. Akaja mama mmoja jirani yangu akaniambia, "Mama Mabula, mbona leo unaringa sana?" Nikamwambia naringa, mimi namringia Yesu, siringie hela. Alichukia yule mama, huwa sitasahau. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi sina cha kuringia zaidi ya Yesu wangu. Akaniambia Yesu wangu, akaanza kufoka. Nikasema nikawa nashangaa, kwa sasa anafoka? Nikamwambia naringa kwa ajili ya pesa nifanyeje? Nikamwambia naringa kwa ajili ya mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea tunaringa kwa sababu tuna Yesu, sio kwa sababu ni wanene, sio kwa sababu ni wembamba, sio kwa sababu sijui ni nini, hakuna. Tunaringa kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana, tuna ufalme ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alisema baraka hizi zote zote, sio moja, sio moja, zote.
Amen.
Kama ni mifugo, kama ni mashamba, kama ni kukanda unga wa mandazi, kama ni kufuga, yote zinatujia. Hivi kwani tunakuwa maskini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani tunakuwa maskini sisi? Anasema tutakuwa vichwa. Anasema ukisikia sauti yangu na kuitii, nitawafanya kuwa vichwa, wala sio mkia. Anasema kwenye Kumbukumbu, sisi sio mikia, sisi ni vichwa. Yeye ndio mwenye dhahabu, ndio mwenye fedha, ndio mwenye kila kitu, huyo wa mbinguni. Shetani ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaenda kwa waganga, wanatoa kafara mpaka watoto wao. Mimi naambia ni wajinga, hawajui, shetani anawadanganya. Alafu anapewa masharti. Sisi Baba Mungu akitupa, tunakula mikuku, tunakula chapati, tunalala pazuri, kwa sababu Mungu ametupa. Hazina masharti. Masharti ya Mungu ni kushika neno lake, kusikia maagizo yake, ndio masharti Mungu ametupa. Alafu sio nzito, kama kumpenda Mungu wala unaringaringa, tunaambia shetani kaa mbali na mimi, sitaki dhambi zako.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa raha zetu Bwana tunafaidi dunia kwa sababu tunaye Baba mwenye dunia. Shetani ametupa tu kwa ajili ya uovu wake, hawezi kutufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ni kukaa kwa Mungu. Sema ndio Baba, nataka niende kwenye ibada. Ndio Baba amesema nisizini. Ndio Baba amesema nisitukane. Ndio Baba amesema nisisengenye. Ndio Baba naenda kwenye ibada. Haya yote mepesi Baba. Unamwona Mungu akifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kidogo kidogo, lakini ndio Mungu wetu anataka. Nenda Baba, naenda kushuhudia. Niko tayari Baba kwenda kupiga magoti. Hayo unashangaa tu unastawi, unastawi, unastawi kwa utukufu wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi sio maskini. Sisi watu wa kawaida. Watu wanakimbizana na mafuta. Huku mafuta, amebeba mafurushi kwenye poti, mara stika ya mtu nani alikudanganya? Yesu amekuwa stika. Kwa jina la Yesu ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka miaka hiyo Bwana. Wokovu ilikuwa ni kwamba ukiokoka unaonekana kama mtu wa ajabu, kama ni mshamba vile, alafu nyumbani na vita vinaibuka. Kwa majirani vita vinaibuka, ukionekana unaonekana kama mtu wa ajabu. Hakukuwa na mafuta, tumesimama na Yesu. Tunamwona Mungu. Ukisema Bwana Yesu asifiwe, watu wanakimbia, walokole hao. Wana saluti. Mabinti tuliokoka tulikuwa na kiburi mimi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enzi hizo nilikuwa na kiburi. Hasa nilikuwa ni dada mdogo. Sio hivi sasa nimekuwa mama mtu mnene nimenenepa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadada kadogo kadogo. Akija mwanaume namwangalia, akaweka hapa. Namwambia unasemaje? Nakupenda. Namwambia nampenda Yesu wako zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Napiga gombo. Wanaketa mkia, nikipita wanasema mlokole anapita. Kadada kadogo. Mimi nimeenda mpaka jeshini. Bwana Yesu asifiwe.
Watu huko ambao Mungu aliye maisha magumu, na sisi tuliye maisha magumu wakati tuna Mungu. Amesema utakufa na njaa. Anasema watasema watatindikiwa, lakini mtu wangu hatindikiwi na kitu. Hapo unakiri udhaifu. Mwambie Mungu, sina chakula Baba. Kila siku anakutii. Baba, sina chakula watoto wangu. Mungu ataileta hata kunguru. Mbona alikuwa anawapelekea kina Elia mnyama? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia yuko porini huko msituni anapelekwa, alafu hebu niambie, kunguru anavyopenda mlafi wa nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunguru ni mlafi wa nyama, lakini kwa Mungu hawezi. Akina mama jana nikawaambieje? Nikawaambia huyo mwanaume anayejifanya yeye ni top. Ukimwombea anakunjwa. Kunguru mlafi wa nyama anabeba hivyo hivyo mpaka kwa Elia kuchu agusi. Ndio Mungu huyo huyo tunaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataleta, atabadilisha isiyowezekana. Tutaweza, tutakula, tutaendelea, tutaishi, tutakaa kwa amani kwa sababu tunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haja ya kumpenda Mungu. Hatuna shida ya kuhangaika Bwana. Kwa tuhangaika wakati tunaye Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Hatuna sababu. Hebu tuangalie Zaburi 91. Zaburi 91. Zaburi 91 mstari wa 14 mpaka 16. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amejua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Umeona? Unaona haya maneno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu anasema. Anasema atakuokoa. Hata kama uko katikati ya dhoruba, hata kama uko katikati ya mawimbi, Mungu atakuokoa.
Amen.
Hata kama watoto wamechanganyikiwa na vuta bangi, ni dhoruba, ni mawimbi, Mungu atakuokoa kwa sababu umekaza kumpenda Mungu. Hata kama uchumi unayumba, haueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba sasa mimi nimezama, mwambie Yesu, umesema utaniokoa.
Hatuna pressure wanasema watu. Hatuna pressure kwa Yesu sisi. Pressure inayotakiwa kuwa nayo ni sema Mungu anataka nini kwenye maisha yangu? Mungu anasema nini ambaye ni baba yangu? Anataka nini kwenye maisha yetu? Huyu mdogo wangu ananifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeokoka lakini nilikuwa mbishi kweli kwenye mambo ya mapambo. Nilikuwa nampenda Yesu, lakini naambia habari ya mapambo, nakwambia haiwezekani, mimi nampenda Yesu, hivi vitu havimuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaenda ni makanisa huko district, wanataka watu wasisuke nywele, wasivae hereni. Nawaambia hivi, nyie mmekosa kwenye dhambi humu ndani? Bwana Yesu asifiwe. Naambia mnaacha watu wenye dhambi waje kunifuatilia mimi mtakatifu wa Bwana. Lakini kwa sababu Mungu ananipenda, nimeenda Roho Mtakatifu anasema na mimi, nikachukua, nilikuwa na hereni zangu, nilikuwa na mapambo ya kichwani, nilikuwa na mikufu ya bei nzuri. Siku moja nikakusanya tu nikampa binti yangu mjukuu wangu mmoja. Alikuwa anasoma chuo kikuu, nikamwambia peleka ukauze uniletee hela. Mpaka leo sijapata hata ndururu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi watu nikawaambia nyie dhambi, wasema hamna. Nikamwambia nyie mimi hayo nimevaa. Msinione hivi sasa niko hivi, nimevaa. Lakini kwa sababu ya Mungu nimeviacha. Na kama sijakosa hela, ningeongeza hata kuvaa na zingine, lakini nimemheshimu Mungu. Nikasema hivi kitu kidogo hiki, nampenda Mungu wangu. Halafu nipotee kwa ajili ya kujipamba. Nikamwambia shetani, we kaa nyuma yangu, achana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumkanyage shetani. Mungu ametupa akili na hekima, lazima tukatae vya kwake. Inaweza nikawa ni kidogo tumeweka kaeleni, kumbe nishakosea Mungu. Nikamwambia sio mimi, nimetoka mbali na Yesu, achana na mimi, nataka kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu, tumpende Mungu, tumpende Mungu, wana wa Mungu. Tutamuona Mungu. Anasema atakuweka mahali pa juu. Watu wanakuangalia kule, yule si alikuwa mama fulani yule. Mimi nimevaa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaposhuhudia huwa sio kwamba tunajivuna, huwa tunashuhudia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna kipindi kweli kulikuwa na mshahara lakini ulikuwa mdogo. Kwa hiyo unakuta yaani hata baba yangu akasema mama nguo, naambia baba sasa nguo na watoto. Mbona tu yaani naona kama napunguza. Kwa na baba yangu ukimwona unasema yule mama Mabula, kesho unaona kwa sababu ni ile ile navaa karibu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kale kama mama kale, kama mama Mabula kale, lakini wanajua nampenda Yesu. Pamoja kwamba wanasema kale, wanasema kale kanampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukisema mama Mabula nipe gauni, nakupa. Mdogo wangu, dada yangu, nakupa gauni unavaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiniambia nikupe hili, nakubulia na kuachia. Mungu atanipa nyingine utavaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimpenda Mungu, Mungu anatutoa chini, anatupandisha juu. Lakini dao ni kumheshimu Mungu. Mungu anatuweka mahali pa juu. Mimi sasa hivi na watu wengi wakubwa na rafiki zangu, lakini zamani nilikuwa kadada kadogo tu kadina, ananiona tu hata kadada kaovu. Na kwa sababu nimekaza kumpenda Mungu, Mungu ananikatisha na watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nawatia moyo, tumpende Mungu, shika amri za Mungu. Mungu atakuinua, atakuweka mahali pa juu. Na zaidi hapa duniani tukienda kwa Baba, tutakuwa karibu naye Bwana. Tunaimba imba, tunazunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Wewe acha Bwana. Haleluya. Haleluya. Hatuna sababu ya kukata tamaa na kuhangaika na dunia. Tumshike Mungu wetu. Anasema ataniita nitamwitikia. Hivi wewe Ile tu kumpenda Mungu, unapiga magoti unasema Yesu, Yesu, angalia watoto wangu hawana chakula Baba. Yesu, angalia kanisa lako Baba. Yesu, angalia mchungaji, msaidie, muinue, mpe hekima Baba. Yaani Mungu ametupa nafasi ile ya kumsogelea kama mtu na rafiki yake, kama baba na mtoto, mnaongea hivi, halafu anakusikiliza. Sio heshima. Wana wa Mungu, sio heshima, ni heshima. Anasema wenye dhambi wakimwomba ni makelele, lakini watakatifu wakimwomba anawaitikia, anafanya. Anasema leteni hoja zenu. Unaenda kwa baba, unamwambia baba, watoto wangu hawa waangalie, wameshindikana Yesu, naomba warudishe. Baba, angalia, unapeleka kwa baba, kwa sababu na baba.
Amen.
Ofisini. Wengine wakienda ofisini, nikienda ofisini, huwa naenda ofisi ya halmashauri. Wengine wakinikia acha unapotea. Unajua utakutana na mimi fire. Wanaamua kunikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kale kamama. Alafu tuko pale nasema nikakutana na mtu mmoja akasema, yaani wanasema hapo nyumbani kwenu kuna uchawi wa kuchotwa. Sio wa kuombaomba, unakwenda kuemea, ni wa kuchota. Kaambia shauri ya Bwana, sisi wachawi tunamtoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo sasa ni wachawi. Hawataki wakuone una kitu umevaa vizuri hivi, hawataki. Ni kosa. Wakuone unakula vizuri ni kosa. Wakuone unakanyumba kama kazuri ni kosa. Kwa hiyo wanapiga, wanatuma mwewe, wanatuma majoka. Tuwaambia majoka yenu sisi tunawakanyaga. Tumepewa mamlaka. Kwa hiyo waliposhinda wasema wale ni wachawi, wana uchawi wa kutupa. Kasema safi sana, shauri ya Bwana. Acha tukae kwa Yesu. Anatuficha tu, tunaringa, tunanenepa ndani ya Yesu. Hatukoni sisi. Haleluya. Haleluya. Yaani hatuna pressure sisi, tunaye Bwana. Tukilala yeye anakodoa macho kwa anakuta amekodoa, lakini mimi sijalala. Kumbe napiga usiku na koroma. Labda baba akisema amka omba, naamka naomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mzuri, wana wa Mungu. Yesu rafiki mzuri, anatupenda, anatujali. Fikiria anakuambia yeye halali kwa ajili yako, asinzii kwa ajili yako. Wewe unakoroma, yeye yupo tu anazunguka. Anasema mwanangu huyu anafanana anakuja kuchungulia. Alafu naenda duniani kwa wachawi, kwa waganga, kwa wazinzi, kwa walogi, kwa wezi na majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, atakuwa pamoja nami tabuni. Yaani unapopita kwenye tabu, ukisoma ile Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Yaani ukiwa kwenye mateso, Mungu yuko karibu na wewe. Wakati wote wamekukimbia wote, umepata shida, wamekukimbia, Yesu yuko pamoja na kukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi hata ndugu anakukimbia unabaki peke yako, lakini Yesu hakuachi. Kuna kipindi marafiki anakukimbia sababu huna hela, Yesu hakuachi. Kuna kipindi wakati mwingine unaugua, watu wanakata tamaa na wewe, Yesu hakuachi. Anasema nakuwa na wewe taabuni. Yaani pale umekata tamaa, yaani pale una maumivu makali, yeye yuko anasema mwanangu utashinda, mwanangu utapita, mwanangu nitakushindia, nitakuinua, mwanangu usikate tamaa. Yupo. Anasema usiogope, niko pamoja na wewe, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, simama, songa mbele. Watu wanakucheka kule, na yule saizi amekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema nitamtukuza. Anasema atakushibisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna njaa ya ndani, sio lazima ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasikia kiu ya ndani, unakaa unamwambia Baba na kiu, anasema nitakushibisha. Unashangaa Roho Mtakatifu anasema na wewe, Roho Mtakatifu anakushibisha maneno ya Mungu, unashangaa unafarijika, unainuka, una amani, unasonga mbele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Atatushibisha. Unataka na vitu vigumu, unataka kama umepungukiwa vile, Roho Mtakatifu analeta vitu ndani yako, unasikia kutiwa nguvu. Kama ni mtumishi wa Mungu, unataka kuinama moyo, Yesu anakutia nguvu, unashangaa unasema nasonga mbele kwenye utumishi wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, lakini anasema atatushibisha. Yaani raha ya kuwa na Yesu tu, anajua una njaa. Anajua mwanangu hapa amefika sehemu ambayo hana msaada. Kwa sababu unampenda Mungu, hakuachi peke yako. Hakuachi na njaa, hakupungukii, anakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Anasema atakuonyesha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuonyesha wokovu. Kumbe Mungu atakuonyesha wokovu kwamba Mungu anakupenda. Yaani umezungukwa na maadui. Mungu anakuonyesha thamani ya wokovu kwamba mimi nipo pamoja na wewe.
Unajua kuokoka nani Danieli wakati amekataa kuabudu miungu mingine, wakati anaambiwa kwamba hakuna kuabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa mfalme, Daniel akatupwa kwenye tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwonyesha wokovu kwamba yeye ni Mungu anayeokoa, kwa sababu adui zake walitaka Daniel apotelee mbali. Haleluya. Lakini Mungu hakumwacha apotee mpaka mfalme anakuja. Daniel mtumishi wa Mungu anasema usipate shida mfalme, niko mzima. Mungu amewakamata makamwa. Kumbe wakati mwingine maadui wametuzunguka, Mungu anakamata makamwa. Wachawi wametuzunguka, Mungu anakamata makamwa. Watu wabaya wametuzunguka, Mungu anakamata makamwa. Mungu anatuonyesha wokovu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakamata wamekugonjwa kumeze, wameze watoto, wameze uchumi, wameze ndoa yako. Mungu anakamata makama yao, wananyamaza kimya kwa jina la Yesu, kwa sababu tumekaza kumpenda Bwana. Kwa tukaze kumpenda Bwana, wana wa Mungu, tumng'ang'anie Yesu, tumshike huyu mwenye uzima, tumshike mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, na mamlaka ametugaia.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hatuna sababu ya kukata tamaa, hatuna sababu ya kugeuka kuangalia nyuma kama mke wa Lutu. Hatuna sababu ya kujichanganya na ulimwengu huu. Tumetengwa, wana wa Mungu. Haleluya. Tumetengwa na mtu wa thamani, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mimi nawaambiaga watu, mimi niangalie kama Mama Mabula, huwa wananitaga kama Mabula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kanisani mlezi pia wa vijana. Sasa siku nikikaa nao vijana, wakishatoka huko nje wanasema, kama Mama Mabula leo kame. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuandike kama Mama Mabula, lakini mimi ni Mama Mabula. Kwenye ulimwengu wa roho ni mama mkubwa, mtumishi wa Bwana. Niko hapa vitu vya kuachana mwezi wa kamama kale, ndio na watengeneza waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakaze kumpenda Yesu. Sitaki wapotee. Nataka waende mbinguni, nataka wamche Mungu, nataka wawe barua, nataka wasome na watu kwamba ni wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuonyesha wokovu wana wa Mungu. Tunamuona Mungu. Mimi binafsi nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ilikuwa asubuhi asubuhi, nikatoka, watoto wangu bado walikuwa wadogo. Nikatoka nikawa naenda sokoni. Nikafika sehemu moja kulikuwa na mama alikuwa anauza ndizi. Nikafika pale nikaanza kumshuhudia. Akaja mtoto mmoja wa mama mdogo. Sasa alikuja akanikuta naongea na yule, mimi nikaanza kuwashuhudia wote. Nikamwambia lakini mbona nyinyi mnafanya na hivi na hivi kama ni Mungu? Kumbe Bwana amechukia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza ndani, nimeanza kupika, ilikuwa kama kwenye saa 5. Hakuna mawingu, hakuna chochote. Niko napika jikoni, nikasikia mtu anaanza kukemea. Nikaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakimbia, kwa jina la Yesu. Natoka naelekea sebuleni. Nikakutana na mwanangu. Ananiambia mama, radi imepita hapa. Nikamwambia kwa jina la Yesu narudisha ilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakamata makamo ya radi. Ataka kumuua mwanangu, akakamata makamo ya radi. Mimi sijui huyo mtu alishia wapi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anakamata makamo ya radi, anakamata, ananyamazisha. Atamani mimi nipate msiba kwamba mtoto wangu amepigwa na radi wakati hakuna mvua. Mungu akakamata makamo ya radi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu yupo anadunda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu, tukikaza kumpenda Mungu, kuna vitu vingi mimi nimeviona vingi kwenye maisha yangu. Shuhuda ziko nyingi. Kwa sababu kila siku nakazana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mkesha nipo, kama ni maombi nipo, kama ni kutoa nipo, kama si kutia mtu moyo nipo, nipo. Nakaza kumpenda Bwana ili siku moja nikavishwe taji.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kuna faida kumpenda Mungu, wana wa Mungu. Wakati mwingine mtoto tu anaugua, unashangaa tu analia, lakini sasa unampenda Mungu, unaambia Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mtoto wangu hafi. Mauti na kurudisha ulikotoka.
Mfano. Leta kanga. Mbona amevaa kanga? Leta kama nguo yako haina kamba hapa kiunoni. Kuna sasa hiyo maji. Haleluya. Usiende, njoo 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 njoo.
Umeambiwa usiende.
Mchungaji njoo. Watu wakipata msiba, si ndio kina mama? Amefiwa fulani hivi, huyu hajafiwa kwa jina la Yesu. Anafungwa hivi. Unajua hivi? Unaona? Nimekaza kweli kweli. Kwa hiyo yuko ana stamina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunapotakiwa kumkaza, yaani jambo lolote ni wewe na Yesu. Unaona? Sasa ndio Mungu anataka tukaze kwake, tuvute, kumpenda tuvute. Kuna ile unasema mimi na Yesu, kuna msema mimi na Yesu, kuna sio nini, mimi na Yesu navuta. Haleluya. Haleluya. Sasa ukikaza hivi na maana mtu akikugusa rafiki yangu anakuwa anafungua kwa Yesu, anasema nani analegeza huku? Nani analegeza magonjwa? Nani analegeza msiba? Nani analegeza njaa? Nani? Kwa anaendelea nacheza na Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka tukaze kumpenda, tupende sheria zake. Wengine wanajichanganya, unaenda sijui unaitwa kwenye sherehe gani, masherehe ya mitapiko, unaitwa waambie mimi nampenda Yesu. Mimi si vyakula mimi huko sijali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nipo huko kwenye familia yangu hawa wanasema sijui kipaimara, naambia nani? Mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanatukana matusi makubwa, naambia jalishi. Tunakutenga, naambia nitegeni, nabaki na Yesu. Yesu anasema atakuwa pamoja nami taabuni. Ninaona nabeba mabegi yangu na watoto wangu. Huyo naenda. Wamenifukuza na matusi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mchezo? Oho. Nisikie simama, nisikie kwa na wachungaji hawa. Lakini nikakaza, tukaza mimi na Yesu nasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wananifukuza, watoto wanasikia matusi. Naambia nangu twendeni, twendeni. Mimi nampenda Yesu, twendeni. Achana na mambo yao. Tubaki watoto wadogo, naambia mimi sishiriki. Wanasema dada una kiburi wewe. Nikamwambia sina kiburi, nampenda Yesu. Tunakuja, naambia sawa. Huyo enda zangu. Mpaka leo naambiaga hivi. Kwa nini mlikuwa mnanitesa na wokovu? Dada tusamee. Wewe ndio ulimbuka. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kwa wokovu sio lele mama, unatakiwa kukaza. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaza unamuona Mungu. Kama ni vitu ukikaza unamuona Mungu. Kama ni mama ukikaza unamuona Mungu. Hata kama ndoa sijui baba hajaokoka, ukikaza Mungu anakamata, analeta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukaze. Lazima tukaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee. Tufungue Mithali 8 mstari wa 17. Yesu mzuri. Jamani, Yesu mzuri. Mimi nampenda Yesu. Mithali 8:17 tena mpaka 21. Yaani ukimpenda Yesu, mimi nimemwona Mungu jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anamwambiaga mimi huwezi kuniua. Labda niache wokovu. Na nikiacha wokovu lakini siku moja tu ananinyonga. Lakini mwambia haninyongi ngo kwa jina la Yesu. Sifi mpaka Yesu anichukue. Na hawezi kuninyonga. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao. Unaona? Kwa hiyo maana kama umpendi Mungu, Mungu hawezi kukupenda. Sawa na Mungu. Mungu anapenda watu wanaompenda.
Anashtuka sasa, mimi si, lakini yule mama Mabula, mama mwenyekiti, mama Mabula, kila siku tunapigana hata simu, siku haishinda kupigana simu, si ndio? Hata Mungu wetu ni zaidi. Tukiwa tunamgusa Mungu kila wakati, unafikiri atakaa mbinguni atatuacha? Bwana wa Mungu atatuacha? Unapiga simu, baba leo hiki, baba umeenda kwa mgonjwa, baba nimekuja kumtia moyo, umeenda huku, umesema sina nani, unamtia moyo, unaenda huku, unamwombea aliyeshindwa, unafanya yaani unamgusa Mungu, unamgusa Mungu, lazima atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu kwenye familia, unakuta familia ina watoto 15. Una familia watu wana watoto 15. Si unajua hilo? Sasa kwenye wale 15 kuna mtoto mmoja ambaye baba na mama wanampenda. Kuna mmoja tu yuko peke yake. Baba akisema mwanangu, anasema naam baba. Mama mwanangu, naam mama. Yaani yeye yuko kama kimbelembele. Watampenda. Yaani ukimgusa wanasema hehe we. Hey. Au mtu anamwekea hata kitu wakati mwingine anampa kwa siri, wewe hujui. Wengine hawajui. Akitoka shuleni labda chakula hakuna kilikuwa kidogo, unashangaa amepewa chakula amefichiwa. Nyie mna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nyie hamuoni chochote kama walipika, lakini anajua kwamba wamepika, anakula, anapendwa. Akiambiwa kimbia shambani amekimbia, kimbia kwenye maji amekimbia, kimbia usiku ukafanya nini ameenda. Mtoto mwepesi. Anapenda wazazi wake. Sasa tunatakiwa tuwe zaidi. Haleluya. Tuwe zaidi kwa Mungu wetu. Tumguse Mungu kila kona, tumguse Yesu. Unapolala unamtafakari Mungu, unapotembea Yesu asante, unakutana na mtu unamwambia okoka, unaenda sio wapi unafanya mgonjwa hospitali, Mungu anakupenda, unamwombea pona kwa jina la Yesu. Yaani wewe ni busy. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi naona kama nimepungua. Sijui kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kipindi yani nilikuwa sikai, siwezi. Siwezi, nasikia mtu mgonjwa, yani nitaenda. Hata kama ni jioni, natafuta cha kubeba huyo. Naingia tena sio nataka huyo. Huyo ananifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi. Kuna mgonjwa hospitali nimeenda. Mpaka baba ananiambia hivi, mama, wewe uchokaji, utachokaje wakati na mume mwingine? Nishaolewa na mume mwingine, yeye ni mume wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu ni mkuu zaidi yake kwa sababu ana uzima wangu. Naambia baba, ila namshukuru Mungu, Mungu amenipa mume mzuri. Haleluya. Amenipa uhuru wa kumtumikia Mungu. Nikitoka niingia usiku, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Na ukimuuliza nakwambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nina amani zote namtumikia Mungu wangu. Tumpende Mungu. Anasema nawapenda wale wanaonipenda na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe kumpenda Mungu pia kuna bidii. Ukiwa na bidii utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumpenda na kuwa na bidii. Wenzako kila siku wanaenda kushuhudia, wewe uende. Wenzako kwenye maombi wewe haupo. Wenzako wasikiza maneno ya Mungu, wewe usikize maneno ya Mungu. Wenzako wanaenda kufariji, wewe uende kufariji. Watu wenzako wanatoa, wewe hutoi. Unafikiri Mungu anakuaje? Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Mungu. Ndio hayo ya watoto. Unamtuma anakataa, anakuambia mama na chakula. Unamwangalia hivi ni kitu kweli kwa ajili yako. Lakini kama unamgusa Mungu, ukilegeza tu mkanda, unajua kuna mtu analegeza mkanda wa mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita njiani kama umetega mtego, anasema pale anapangua. Unamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wamechimba shimo, unataka tukia sema mwanangu rudi nyuma. Anachukia, unavuka. Wanaangalia mbona hajaanguka? Kumbe Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatuna sababu. Wamechimba mashimo sana. Wametega sana, shaka tu. Mbona bado anatembea mzima? Mbona hajaanguka? Mbona yuko hivi? Tunasonga mbele na Yesu wetu kwa sababu tunamwona akitutetea.
Amina.
Unashangaa mtu anarudi nyuma. Unashangaa mtu anasema kanisani siendi. Unamkomoa nani mtu wa Mungu?
Na wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja alikuwa mganga, nikafika nilikuwa mgeni. Nikutana naye kwenye baiskeli, tunatembea kwenye miguu, nashangaa anasimamisha baiskeli. Ananiangalia, mimi sikuelewa kuna nini. Baadaye nikamwambia Mungu, kwa nini mtu anasimama? Baadaye kuja kugundua kumbe ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mdogo mdogo tu anashuka kwenye baiskeli, mfalme anapita. Yeah! Bwana Yesu asifiwe. Nimebeba ufalme wa Mungu.
Amina.
Na unajua sasa wenyewe wana macho ya kuona mpaka ndani. Kama unajichanganya kwenye ukoko wanajua. Kama umeshika huku na huku na huku unaingia kazi ndio ile lolote, lakini kama kukalia na kukalia usiku. Lakini kama unampenda Mungu, umekaza kumpenda Mungu, wakija nakutana na Yesu, wamkalie Yesu aone cha moto. Moto ulao. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe wanakaliaga usiku.
Wanakalia baba. Wanakalia, wanafanya viti. Kwanza wakati mwingine kama ukienda wanakubeba, unaenda kwenye vilinge vyao, wewe ndio kigoda chao. Wanakaliaga watu baba, wachawi. Lakini mtu wa Mungu thubutu, unalamba moto. Sinaongelea na kwa Yesu. Usiku ukija tunalala vizuri. Nasema baba, mtoto wako nalala na wanangu, mimi sina wasiwasi, nalala na koroma. Na sasa Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi sio umetega nini, unasema kwa damu ya Yesu mimi napita Bwana. Anasema unakutana mtu vipi? Kumbe Bwana anajua nilichokifanya. Lakini Yesu wa mbinguni amenivusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri mno. Tukimaanisha tunamwona Mungu.
Amen.
Wakina Yusufu waliuzwa mpaka kwa kina Farao na ndugu zao, chuki. Wakasema tumuuze, nataka kumuua. Baadaye mtu mmoja akamwambia tusimuue, ni damu yetu, tumuuze tu akawe mtumwa. Kumbe unarusha chora, unamwongezea spidi, unapiga na kuongezea spidi anaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye anashangaa na kumbe ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Hata si wachawi wanatetemeka, waganga wa kienyeji wanatetemeka, maadui wanatetemeka, kwa sababu tunaye Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Wakipita tu wanakasirika ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Mungu.
Amen. Amina.
Pitana na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema atawaridhisha mali. Kwa sababu Mungu anatembea kwenye haki, kwenye hukumu. Huyu Mungu. Kwa kama mtu anatembea kwenye haki, kwenye njia za Mungu, anasema hivi. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Unaona? Anasema naam, utajiri udumuo na haki pia. Anasema matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Anasema anatembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Kwa hiyo ina maana mtu anayetembea katikati ya haki, yaani Mungu anamwangalia sana. Anasema hivi, niwarithishe mali wale wanipendao wao. Awarithishe mali wale wampendao. Kwa kumbe mali anaturithisha Mungu, sio waganga wa kienyeji na wachawi washirikina na wapiga ramli. Kwa jina la Yesu tunarithishwa na Mungu wetu. Anasema hivi, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kumbe sisi tu wenyewe. Baba anahangaika anatafuta mali, anatafuta mali ili arithishe watoto wake. Kumbe sisi tunaye Mungu wa mbinguni, tukimpenda anaturithisha mali. Sasa baba huyu ndio mwenye vyote, ndiye aliyeviumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma nafikiri Isaya 45 anasema anavunja-vunja malango ya chuma na kukatakata mapingo, alafu atupe hazina za gizani zile za, yaani ushangae kwamba watu wanaenda kwenye madini, wanaenda kutafuta uganga. Kumbe sisi tunataka kuona kwa jina la Yesu Mungu ameahidi kutupa hayo madini. Bwana Yesu asifiwe. Ni hazina za gizani zimefichwa huko, tunatakiwa kwenda kuziteka kwa sababu tumepewa mamlaka, tunampenda Mungu. Na tunabaki tu maskini, mi maskini tu, mi maskini tu, kumbe hatujui siri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siri ni kukaa kwa Mungu, ni kumpenda Mungu, kupenda sheria zake.
Iwe tunamwona Mungu. Hatutaki tukawa watu wa kawaida. Sio wa kawaida sisi. Wakina Yusufu akampandisha mpaka akawa wakuu kwenye nchi za watu halafu wakawa mawaziri wakuu. Haleluya. Yuko kwenye nchi ya watu ni mtumwa, lakini Mungu akamuinua. Wanashangaa watu, huyu si mgeni, mbona anatuongoza? Mungu amemuinua. Tena mpenda Mungu. Anamwambia mwanamke, siwezi kutenda dhambi kubwa namna hii. Anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anampenda. Hakuangalia yuko utumwani, hakuangalia mchungaji hayupo, hakuangalia mzee wa kanisa hayupo, hakuangalia baba hayupo, alimwangalia Yesu Mungu ambaye anampenda. Alikuwa amedhamiria kumpenda Mungu. Sasa wakati mwingine tuko pekee, nimeenda mkoa mwingine, mchungaji hayupo, ndio nazama kwenye uzinzi, nazama kwenye ulevi, mambo ya ajabu nafanya. Kumbe nimesema nataka kuwa kumpenda Mungu. Haleluya. Kuna faida za kumpenda Mungu, wana wa Mungu. Tumpende Mungu, kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpenda Mungu, haijalishi dunia imefanyeje, kama sasa inavyovurugwa, sisi hatutavurugwa, tutasonga mbele. Mungu atatusaidia, Mungu atatuinua, Mungu atakuwa na sisi, Mungu atatushindia, Mungu atatupa msaada, tutasonga mbele na mbinguni tutaenda. Tushike amri za Mungu, wana wa Mungu. Kama tumeokoka tumaanishe kwa Mungu. Tumche Mungu, tukatae dhambi, tukatae mabaya, tukatae dunia na mambo yake. Tutamwona Mungu, tufanye mapenzi ya Baba yetu aliyetuita, tuwe ushuhuda, tuwe nuru. Mungu atatubariki, Mungu atatuinua, Mungu atatupeleka viwango vingine, Mungu atatutukuza kwa sababu ndiye mwenye mamlaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu watashangaa, mbona mama fulani hivi leo? Mbona leo amefanya hivi? Mbona leo yuko hapa? Kumbe ni kwa sababu umekaza kumpenda Mungu. Haleluya. Tukaze kumpenda Mungu, wana wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu tukimkimbilia, tukimtegemea, tukajikana, tukamkimbilia, tukamtegemea, tukampenda kwa kumaanisha, tutamwona Mungu na Mungu atatupeleka kwenye viwango vikubwa mno tukimwamini Mungu. Hatutabakia watu wa kawaida.
Amen.
Atatutukuza na mtu atatufaa kwamba sisi ni akina nani? Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Tutakuwa watu tofauti. Dunia itashangaa sisi tunaenda mbinguni kumwona Bwana kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakubariki Bwana, ninakutukuza mfalme wa falme kwa ajili ya neema hii. Asante Baba, maana umetufundisha maneno yako. Umesema tukaze kukupenda Bwana ili tukakuone kwenye maisha yetu mfalme. Saidie kila mmoja aliyekuwa mahali hapa Bwana. Wasaidie hata wale wanaosikia kwenye vyombo, Mungu wa Israeli. Baba, wasaidie kila mmoja asimame. Kama wameamua kumpenda Mungu Bwana, wakakupende katika roho na kweli, wakakupende kwa kumaanisha Mungu. Hata wale ambao wanasikia ambao wakupendi Mungu, wakageuke sasa, wakupende wewe Mungu wetu, wazitie amri zako mfalme wa falme, ili ukapate kuwabariki, ili ukapate kuwaokoa, ili ukapate kuwapokea nao taabuni, ili ukapate kuwashindia, ili jina lako litukuzwe. Baba, nakurudishia heshima na utukufu Mungu wetu. Nasema asante maana ni mwema. Tunasema asante Mungu wetu maana unatupenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba nikishukuru. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.